Mmoja katika wanasayansi wa dunia ambao wanakumbukwa sana sana kwa walioyafanya ni Albert Einstein, na aliwahi kusema hivi, in the middle of every difficulty lies opportunity. Manake nini? Kwamba katikati ya kila ugumu au katikati ya kila changamoto au katikati ya kila tatizo, basi huwa kuna fursa. Nimeamua ni share kidogo nukuu hii afu tuchanganue kidogo ili iwe hamasa kwa baadhi ya ndugu zangu, kwa baadhi ya watu wangu, kwa baadhi ya marafiki ambao wana struggle sasa hivi, wanapitia au wako kwenye hali ngumu kimaisha. Unajua kuna wakati ugumu wa maisha unakuvaa kiasi kwamba unaona kwamba da, labda huu ndo mwisho wangu, labda siwezi kurudi tena juu, labda siwezi kutoboa tena, especially kama mwanzo ulikuwa labda una good time fulani. Lakini maisha huwa yanabadilika sana. Ndio maana unasikia kwamba bwana, kwenye maisha bana kuna ups and downs, kuna juu na chini, na maana mambo yanaweza yakabadilika wakati fulani, kwa sababu kama vile ambavyo jua linatoka linazama, unakuja mwezi. So kama vipindi vinabadilika, ina maana vipindi vya mfukoni mwako pia vinaweza vikabadilika. Kwa kikubwa zaidi ni kujiweka katika maandalizi siku zote, kwa sababu unapojiweka katika maandalizi siku zote ndivyo unavyojiandaa kuzikumbatia au kuzipokea au kuzitumia fursa zozote zinazojitokeza mbele yako. Lakini somo la leo kubwa zaidi ni hapa kwamba in the middle of any difficult, kwamba katikati ya matatizo yoyote yanayokupata huwa ipo fursa. Hapa ni muhimu sana uwe na akili timamu na akili iliyo sawa, kwa sababu tatizo linapotokea kwa watu wengi sana huwa wanakuwa wamevurugwa. Yaani huwa wanakuwa akili haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo hata mtu akitaka kumsemesha anaona bana, usinivuruge, usinichanganye bana, mengi yananichanganya tayari. Lakini ukiwa makini, tunasema kwamba kwenye matatizo ni maisha huwa yanajaribu kukufundisha kitu fulani. Na mara nyingi huwa yanajaribu kukupa experience fulani ambayo kwamba ulipitia labda kitu fulani, kuna sehemu umeharibu, haitakiwi ufanye hivyo tena katika siku zijazo. Unakuta ni somo. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kwa makini, ujifunze pale. Aha, okay. Ikiwa ni biashara labda kama ilifeli, ina maana kuna kitu fulani labda ulikosea. Kuna kitu fulani labda hakikwenda sawa. Labda mahesabu yako ya mwanzo ukiangalia pia na location na jinsi ilivyoenda au na jinsi ulivyoingia, kuna kitu fulani ulikosea. Ukituliza akili ukakaa chini ukachunguza vizuri, nakwambia sasa utakiona, yani somo utaliona kabisa kwamba aha, kwenye tatizo hili somo lilikuwa kitu fulani. Hii imenitokea hata mimi mara nyingi sana. Mimi nimeshafanya makosa sana kwenye maisha yangu, na namshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi nyingine nikaweza kujirekebisha au kuyarekebisha makosa yale. Kitu ambacho watu wengi sana huwa hakiwatokei. Wengi wakipatwa na matatizo wanaenda nayo moja kwa moja, lakini ukitokewa na tatizo lolote, pata wasaa wa ku reflect, pata wasaa wa kujifanyia yani ile self analysis, kujichunguza, kufanya tathmini, kuangalia kwa nini imekuwa hivi. Kama kitu fulani kimetokea, basi kitu fulani inatakiwa kibadilike. Wakati mwingine sio wale watu wengine tu wanaokuja ndio wanakuletea matatizo, huenda na wewe kuwa unakuwa ni sehemu ya matatizo pia. Kwa sababu ukijiweka sawa wewe, ina maana unaanza kuattract watu ambao wako sawa zaidi, kwa hiyo utaepusha matatizo mengi. Lakini ukiwa umejifunza pia, hata ikija harufu ya yale matatizo ya mwanzo unakuwa ushajua, unayablock kwa mbali, afu unapita hivi. So umechukua nini leo? Niandikie hapo chini kwenye comment section. Twende pamoja. Success Path Network, each one teach one.